Promover TV, a home of testimonies.
Nilizungumza uponyaji na tuliegemea zaidi uponyaji wa nafsi, lakini pia watu waliponywa magonjwa na mambo mengine. Leo tumepewa kuzungumzia baraka. Bwana anakwenda kuwabariki. Somo hili najua kila mmoja analitaka kwa sababu hakuna asiyetaka baraka. Kawaida ni somo refu, lakini tutapita kule Bwana ametaka leo tupite. Ni majira ya kubarikiwa. Tunapoingia 2026, amini mkono wa Bwana wa neema ya baraka uko pamoja na wewe. Wakati mwingine watu hawabarikiwi kwa kukosa tu ufahamu. Wacha leo tuzungumze. Mungu amekusudia kukubariki. Amini katika kubarikiwa, sio kesho, kuanzia sasa. Amini katika kubarikiwa na itatendeka kwako. Haleluya. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22. Mithali 10:22, nitaanzia hapo, alafu nitakwenda Wagalatia ile sura ya 3. Mithali 10:22, neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Maana yake baraka ya Bwana ukishaipata haihuzunishi. Haleluya! Inakupa furaha, inakupa amani. Wagalatia 3:13-14. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Moja ya mambo yaliyomfanya afe msalabani ni ili sisi tubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tuombe. Mwaminifu na wa haki, ninasimama nilinena neno lako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Umeahidi baraka, naomba ukapate kutimiza neno lako. Umeahidi kuwainua, Bwana ukawainue. Umeahidi kuwawezesha, ukawawezeshe. Umeahidi kuwapeleka viwango vingine, na uwapeleke Bwana. Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi. Mtumishi wako niwezeshe niliseme neno lako sawa sawa na ulivyokusudia. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mawili. Baraka ya Bwana hutajirisha, haileti huzuni. Chanzo cha baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Hilo ni la muhimu sana kulijua kwamba sisi tulioamini, chanzo cha baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Wasioamini wana vyanzo viwili vya baraka zao. Ya kwanza ni ile ubinadamu wa kawaida, na ya pili ni nguvu za giza. Kwa hiyo kuna tofauti ambaye anapata baraka kwa Mungu na anayepata baraka kwa shetani. Kumbuka Yesu siku ile wakati anajaribiwa siku 40, aliambiwa hivi, alionyeshwa miliki zote, akaambiwa hivi vyote nitakupa, nisujudie tu, kwa sababu mimi humpa nimtakaye, ila nisujudie. Hizo ni baraka za kipepo. Leo tunaita nini? Freemason. Si watu wanapenda kuita kwamba mtu anatoa sadaka ndugu zake, watoto wake, au anapata utajiri wenye masharti. Ana pesa nyingi, alafu ana kidonda kisichopona. Jinsi kinavyotoa maji maji ndio hela zinakuja nyingi. Ni tajiri lakini haruhusiwi kula vizuri.
Ni tajiri lakini haruhusiwi kulala kitandani. Utajiri wa kishetani una shida. Ndio maana anasema wa Mungu hachanganyi huzuni humo ndani. Tunalala pazuri, tunafurahia hizo baraka za Mungu. Sasa Mungu ameona unapoenda huo mwaka anataka akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni Mungu wa baraka. Anapoanzisha ukoo wa Ibrahimu, cha kwanza alichofanya ni kumbariki Ibrahimu, baraka za mbinguni. Kwa sababu gani? Kawaida Ibrahimu alitakiwa abarikiwe na baba yake Tera, lakini Tera alikuwa mshirikina, mganga wa kienyeji, hana baraka za kumbariki Ibrahimu. Mungu akaingilia kati akambariki nani? Ibrahimu. Unaandika andika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu akambariki Ibrahimu. Mwanzo 12:1 mpaka 3 anaambia, toka wewe katika jamaa yako, nami nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, watakao kulani watalaniwa, watakao kubariki watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati baada ya kuona baraka zake zimekufa. Unajua baraka za Mungu huwa zinafika mahali zinasimama. Kwa nini? Hakuna mcha Mungu, zinabaki za kawaida. Sasa watu wengi wamemwamini Yesu, tatizo hawajapata ufahamu kwamba ukishamwamini Yesu umepokea maisha mapya, na hayo maisha yanaambatana na baraka zake, yanaambatana na ulinzi wake, yanaambatana na nguvu zake, yanaambatana na neema zake, yanaambatana na mafanikio yake. Tena Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa ajili ya umaskini wake. Lakini sasa wanaonufaika ni nani? Wasioamini. Kwa nini wasioamini? Nisikilize tu nielewe. Sehemu kubwa ya wasioamini wanafikiri sana, wanafikiri, na mafanikio yoyote yanachangiwa na kufikiri, sio kuomba tu, kufikiri pia. Unaweza ukawa unafanya biashara na ukawa unaharibu biashara yako kwa kukosa nini? Akili. Moja, kwa mfano unauza nyanya lakini hujaziosha vizuri. Je, watazipenda? Hawatazipenda. Umeshakosa. Wewe mwenyewe ulivyo uko rafu, watakuja kununua vitumbua? Hapana. Wewe mwenyewe huna lugha nzuri, kwa hiyo baraka unazikataa wewe mwenyewe. Nilienda siku moja kwa mtu mmoja ana duka, nilikuwa navuka kwenda nchi ya Kenya. Sasa nikasema wacha niongeze shati, kule natakiwa uwe na mashati mengi, ni joto. Nikafika pale dukani nikawa naangalia mashati, moja nikalipenda, lakini yule dada muuzaji hakuwa ananijali kabisa, anafanya mambo yake tu. Baadaye akanifuata akaniuliza, unataka nini? Nikamwambia nataka kuondoka, na nikaondoka, kwa sababu hana lugha ya nini? Ya biashara. Lugha ya biashara ningesema karibu, tuna mashati haya na yale na yale, na hata ukitaka aina nyingine wewe sema tu. Unajua biashara ina lugha yake, na ndiko kuna baraka. Hata kama ni mfugaji, lazima ujue nabarikiwaje kupitia ufugaji. Mungu alimbariki Yakobo kupitia ufugaji, alimbariki Isaka kupitia kilimo. Mpo hapo? Mungu anabariki kupitia hicho hicho unachokifanya, lakini anataka pia utumie na nini? Akili. Biblia inasema tumieni na akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Tusogee. Baraka za kwanza nimesema zinatoka kwa Mungu. Zinafikaje kwetu? Moja wapo zinapitia kwa wazazi. Chota baraka kwa baba na mama, hata kama ni mlevi akutamkie maneno ya baraka. Hata kama unamchukia, kwenye baraka hamna ujanja. Biblia imesemaje? Amdharauye mamaye au babaye, taa yake inafanyaje? Inazimika. Kuna baraka za mzazi. Tangu alipokuzaa ana dhamana ya kukulea na kukutunza mpaka utakapokuwa mtu mzima. Sasa kazi ya mzazi ni kutamka tu, ubarikiwe, ubarikiwe mpaka ushangae, ukafanikiwe, Kaolewe kama ni binti, ukawe na watoto. Kinyume chake, wazazi wengi wanalaani, hawabariki. Na baraka ya mzazi inatenda kazi kwa sababu ana mamlaka. Mungu ametoa mamlaka kwa mzazi wa kimwili na mzazi wa kiroho, kiongozi wa kiroho, wana mamlaka. Sasa hebu tuangalie andiko moja tu, alafu niambie kama wewe umeshafanya. Kitabu cha Ibrania 11:20 mpaka 22. Ibrania 11:20 mpaka 22. Ongeza unayeandika Mwanzo 49, utaenda kuisoma. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 50 ni maisha ya kabila 12. Nani aliwabariki? Baba yao Yakobo. Mwanzo 49:1 mpaka 50. Sisi tusome Ibrania 11 mstari wa 20 mpaka 22. Hapo kuna shida, tena shida kubwa, pengine ndio inayokutesa. Tusome, nisaidie kusoma binti.
Neno la Mungu linasema Waebrania 11 mstari:
Mstari wa 20 mpaka 22.
Kwa imani Isaka akambariki Yakobo na Esau,
Kwa imani Isaka aliwabariki Yakobo na Esau,
hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
akataja mpaka maisha yao ya baadaye.
Kwa imani Yakobo alikuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake.
Yakobo naye alipokaribia kufa akabariki jamii yake, watoto wake. Hapo ndipo kwenye mapungufu, watu wengi hawana baraka. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ulitamkiwa maneno ya baraka? Anasemaje? Mtu anakuambia haya, nenda tutaona, huyo amekulani. Mtu anakuambia kuwa uyaone, amekulani. Mimi nilitamkiwa baraka. Wakati ule tunachukuliwa kwenda vita vya Idi Amin, tulikuwa vijana. Mama yangu aliongea sana, mwanangu, isisogee risasi kwako, usipatwe na shida yoyote. Unajua niliishi kama mfalme. Maneno ya mama yalinifata na ya baba, ingawa ya baba hayakuwa na nguvu sana, maana si nilimsikiliza, ila mama aliongea kweli kweli. Kila ilipokaribia nipelekwe mstari wa mbele, mimi nilikuwa natolewa. Inatokea tu jambo, naambiwa huyu asiende, huyu abaki ofisini, huyu asiende. Ikapita hiyo, vita vimeisha. Nikaenda kule kusini kufundisha wapigania uhuru wa Zimbabwe. Kile kikaribia mahali pabaya, mimi natolewa. Ikapita, watu watakiwa kwenda Msumbiji, nikahamishiwa Tabora. Mkuu wa kikosi akasema umefanya vizuri, umekuja na kupeleka Msumbiji. Nikasema mimi wakwenda kupigana Msumbiji mimi? Akasema huyu nitamtenda kwa akili. Nikamwambia nipe likizo. Nikajiandae, akakubali. Nikaenda, nikafika mpaka makao makuu ya jeshi. Mkubwa wa mambo hayo alikuwa ni mtu nimefanya naye kazi. Nikamwambia nimechaguliwa kwenda Msumbiji, mimi sitaki kwenda. Akasema nenda, kuna hela utalipwa dola. Nikamwambia sitaki dola, nataka uzima. Akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia utajua. Akasema okay, nakupa uhamisho kwenda Zanzibar, hautarudi Tabora. Kazi imeisha. Nafika Zanzibar, sijui nikaa miezi mingapi, wanatakiwa watu kwenda Msumbiji na jina langu lipo tena. Mungu mwema. Nilipoenda huko mbele wakasema hatuhitaji mtu wa ujuzi wa mambo ya stores na ununuzi, tunataka wa kupigana vita, kwa hiyo huyu hafai kwenda, abaki. Nikabaki mpaka siku Mungu akaniambia acha jeshi ukanitumikie. Bwana alinitunza, Bwana alinilinda, nina maneno ya baraka nyuma yangu. Na wewe pokea maneno ya baraka nyuma yako. Kama mzazi hajakupa maneno ya baraka na bado yupo, mtafute akupe maneno ya baraka. Njia ni rahisi sana. Chukua biskuti, nenda na zawadi ya biskuti. Chukua kanguo, kama ni kwenye baridi ka blanketi, nenda ukitabasamu, nimekuja kukusalimia. Wazazi wanapenda vitu vizuri.
Hata mimi napenda vizuri vizuri. Baba yangu nilimchukulia zabibu hizi kavu na tende. Yeye anasoma sana Biblia, nikajua huyu nitamkamatia hapa. Kaambia baba, nimeleta zawadi. Tuzione. Alifikiri labda mablanketi, nikamwambia haka hapa na haka. Sasa unajua tende zinaliwaje? Unafungua hizi, Mungu alishapika. Na zabibu, si unasoma kwenye Biblia? Hey, alishakupikia, fungua kula. Akala, akasema vitamu. Ndio ile, hebu lete Biblia. Anataka aone sasa lile andiko la zabibu na tende walizokuwa wanakula wana wa Israeli. Akasema kati ya watoto niliozaa wewe ndio una akili. Sijachota baraka. Na siku ananibariki akaniambia sogea. Alikuwa siku nyingine nimeenda anaumwa, amelala kitandani. Sogea nikubariki. Nikasogea. Sasa akaniwekea mkono wa kushoto. Moyoni nikasema hapa nahitaji hekima. Akanibariki lakini kwa mkono wa kushoto. Mimi nimesoma Biblia, mkono wa kushoto ni baraka ndogo. Nilipoinuka nikamwambia baba, nashukuru sana umenibariki, ila bado baraka moja. Ehe, ipi? Ya mkono wa kulia. Hii umeniwekea mkono wa kushoto. Akasema sogea sogea sogea. Akaniwekea tena. Kwa hiyo baraka zipo. Nimeanza na ya Mungu alafu ya wazazi. Swali langu, ikiwa Isaka aliwatamkia watoto wake, wewe umewatamkia watoto wako? Umewatamkia watakuwa nani? Na kosa kubwa mnalofanya, kila mtoto mnamtamkia atakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hatuna marubani, hatuna mainjinia, hatuna mawaziri, kwa sababu wote ni watumishi wa nani? Tukigombaniana madhabahuni msishangae, maana kila mtu ametamkiwa atakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe nenda ita watoto wako, kusanya, anza kuwapa kazi. Wewe utakuwa daktari mkubwa, umemaliza. Wewe utakuwa tajiri, uje unitunze, umemaliza. Nje na hivyo watoto wataelea, na wanapoelea unayeharibikiwa ni wewe. Wazazi wengi wamezaa, wamesomesha watoto, wana kazi nzuri, hawawajali, hawatumii pesa, hawatunzi. Jua baraka ya mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi mzazi atakavyotamka na Mungu anafanya hivyo. Mungu haanzishagi mambo. Mnielewe hapo. Mungu haanzishaji, Mungu huwa anafata imenenwa nini. Ukilaniwa anatoa mkono wa baraka, labda iwe laana isiyo na sababu, lakini ukitamkiwa baraka ndogo, na Mungu anafanya hivyo. Yakobo anawabariki watoto wake kati ya Manase na Efraim. Efraim ni mdogo, lakini anampa baraka kubwa. Haikutendeka hivyo? Na Mungu akafanya hivyo hivyo. Isaka anawabariki watoto wake. Yakobo ni mdogo, kapewa baraka kubwa, ikatendeka hivyo hivyo. Ibrahimu amembariki Isaka, ikatendeka hivyo hivyo. Alimbariki Ishmaeli, ikatendeka hivyo hivyo. Kwa hiyo baraka za mzazi zina nafasi kwako. Hata ukikasirika wewe sema tu amina, kwa sababu hamna ujanja, ndivyo ilivyo. Unajua kuninyamazia ni kunikatisha tamaa, lakini na mimi ndio nimekuja kwa kazi hiyo, kukuambia leo Mungu anataka kubariki. Na unaingia mwaka mpya, ingia kwa imani ya kwamba naingia nikabarikiwe na mimi. Ukishakuwa mbarikiwa utaona hata raha ya kuishi duniani. Aliyeokoka, anayemwamini Yesu, hakuna mtu wa shida, hakuna mtu wa nini tuseme maskini. Biblia ndio inakataa. Hakuna maskini kwa wanaomtegemea Mungu. Hakuna mtu wa kukosa nguo, hakuna mtu wa kukosa chakula. Hata Zaburi anasema tangu nikiwa kijana mpaka leo ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mtoto wake anaombaomba chakula. Leo watu wanaombaomba chakula. Kwa nini? Hawako kwenye mfumo wa baraka. Madeni mbele na nyuma, hawako kwenye mfumo wa baraka. Mahali pengine tunahubiri, ukimaliza watu wanakuja foleni.
Anakwambia umenihubiri vizuri. Yaani mtumishi wa Mungu, nimesikia wahubiri wengi, lakini wewe au umewazidi, ila nyumbani sina chakula. Yaani nimpe injili, nimpe na hela. Na ni wengi, ni wengi kuliko nyinyi, wote wanataka hela. Unazitoa wapi? Ninachofanya nawafundisha kuomba. Tuhame hiyo kwa sababu hamjaipenda baraka kutoka kwa wazazi. Twende ya tatu, baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu. Mwalimu, najua tu kwamba hapa watu hawahitaji. Mimi nikufundishe. Uhusiano wako na mzazi una sehemu kubwa kwenye maisha yako. Kuna watu wawili usiwachezee chini ya jua: mzazi na mtumishi wa Mungu anayekulea. Hao wana baraka zako, usigombane nao. Kwa hiyo nenda kwa mzazi, mpelekee zawadi. Kwanza tengeneza mazingira kabla hujaenda. Huo unampigia pigia simu. Kama yuko karibu, siku nyingine njoo na kitu fulani, wala sio vikubwa. Biblia inasemaje? Isaka alisema hivi, nitengenezee chakula kile nikipendacho, nile, roho yangu ifurahi, nikubariki. Haleluya. Hata mimi akina Manase wakinitengenezea kile nikipendacho na wabariki. Na sio anakujaga mtumishi, naenda kuhubiri, niombee, naambia nenda. Ukifika huko miujiza mikubwa ikatendeke. Nimemaliza. Kwa nini? Amenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni baraka kwa watumishi wa Mungu. Hii sasa kwenu sina haja ya kuifundisha. Andika Kumbukumbu 33 mstari wa kwanza mpaka 29. Baraka kutoka kwa watumishi. Watumishi wana sehemu ya kukubariki. Wakikutamkia na Mungu anatimiza. Kumbukumbu 33 mstari wa kwanza mpaka 29, lakini sisi tusome Hesabu ambayo mnaijua sana, sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Alafu niambie kama habari hizi unaziamini. Jibu ni kwamba huziamini. Hesabu 6 22 mpaka 27. Saidia kusoma mtumishi. Kila siku mnazo hizo baraka, tatizo hamziamini. 6 Hesabu 22
6:22,
mpaka 27.
22 hadi 27. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe,
Bwana akanena na Musa akamwambia, mwambie Haruni kuhani na wanaye, waambie hivi,
uwaambie hivi, ndivyo mtakavyobarikia,
mtakuwa mnawabariki wana wa Israeli hivi, mtawaambia hivi,
mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Ahe.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Asante. Umeyasikia hayo maneno? Hapa si kila siku mnayasikia. Si kila siku mnayasikia. Bwana akubarikie, akupe na mfadhili. Kuna naye leo? Wafadhili si unajua ni wazungu. Lakini mimi najua wafadhili ni wenye uwezo. Swali langu rahisi sana. Maneno hayo yanapotamkwa hapa madhabahuni, ni nani huwa anayaingiza moyoni, anayafurahia, alafu anasema leo nimezichota baraka na ulinzi na wafadhili? Jibu ni nini? Wachache mno. Wengi wanasema mchungaji atatamka yale maneno yao, Bwana akubarikie na kukulinda. Yaani alisha, hasa nyie mliozaliwa kwenye kanisa, nyinyi ndio kabisa, si umeyakuta. Mimi nimezaliwa kwenye Ukristo, kulikuwa na Biblia zimechakaa pale, ukikosa karatasi ya kufungia kitumbua unaenda unachomoa hapo. Sikujua kama neno la Mungu ni la thamani. Sasa nani kati yenu anapotamkiwa hapa Bwana akubarikie na kukulinda, anatoka na hilo kwa imani 100%?
Afadhali mnaotikisa angalau mnasema kwa kweli haipo. Ukweli ni huo. Lakini mimi ni mhubiri, kwenye mikutano yangu nikiona wapagani nafurahi sana. Hata nikihubiri dakika 5 wapagani watapona. Lakini ukihubiri nusu saa, hawa wapendwa watakwambia tunataka tuabudu kwanza. Tatizo ni nini? Imani. Wale wanaamini mtumishi amesema, hawa wanaamini watumishi kawaida yao kusema. Tofauti iko hapo. Yaani walishazoea. Kwa hiyo baraka ya mtumishi kila siku mnabarikiwa. Kuna kitu ukijui. Kuna kitu mwe mnaniitikia, sinafundisha. Nikitaka kuwahubiri hapa dakika 5 tu tumemaliza kazi, tunaenda nyumbani. Lakini ukiulizwa kesho ulijifunza nini? Ah, alichemka yule mzee. Haitakusaidia. Wapentekoste na Waluteri, nani wamebarikiwa sana? Waluteri. Kwa nini? Kwa sababu kila mwisho wa ibada wanaambiwa Bwana akubarikie na kukulinda na kukufadhili na kukupa amani. Hawa kila mwisho wa ibada wanakemea mapepo yasiwaguse njiani. Kwa hiyo hayawagusi, ila hela hawana. Mnielewe, mimi ni mwalimu wa kote kote. Hawana kwa sababu hawajatamkiwa. Chanzo cha mafanikio ni neno, sio maombi. Neno likikosekana neno, Mungu anakosa pa kuweka. Kwa hiyo wao wanamaliza kusema mapepo yote njiani, muwapishe hawa wafike salama. Na kweli wanafikaga salama, au sio hivyo mtumishi? Kila siku mnafika salama, lakini mfukoni hakuna. Sasa siri ni hiyo. Mtumishi anapotamka, mtu akikwambia ubarikiwe, daka. Usiseme tubarikiwe sote, una shida hapa. Hizo ni zako, sema amina, alafu ndio na yeye umtamkie. Baraka zipo na Mungu anasubiri. Bila maneno ya baraka, ndugu, hakuna. Kwa nini mwinjilisti anabarikiwa ili aongoze watu? Mungu haleti upako usipobarikiwa. Kwa nini mchungaji anabarikiwa? Kwa nini askofu anabarikiwa? Yaani kuna watu wanahusika kumbariki ili Mungu atende. Na wewe baraka za Mungu kupitia kwa wazazi, kupitia kwa watumishi uzipate. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo zikitamkwa zidake, na utoke nje ukiamini nimetamkiwa baraka, nakwenda kubarikiwa, nakwenda kufanikiwa, biashara yangu itakwenda, kazi zangu zitaenda, miradi yangu itaenda, ufugaji wangu utaenda, kila kitu kitaenda, kwa sababu nina maneno nyuma yangu yanasema ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Haleluya, haleluya. Kingine ni kuombeana. Kuombeana. Watu wa Mungu tumeagizwa kuombeana baraka. Jana nilizungumza hilo neno. Watu wengi wanalaani wenzao. Tena hiyo ni mbaya, kwa sababu Biblia inasema alipenda kulaani, kulaani kukamrudia mwenyewe. Kuna mtu kama hana hatia ukimlani inarudi. Unaombea wengine kufa, wewe unakufa. Fikiri, sisi tunasikilizaga migogoro ya wanandoa, unakuta wamepishana. Sasa mmoja anasema, tumishi, nilichoka mpaka nikamwombea afe, naona mpaka leo miaka 6 imepita wala hafi. Kwa nini? Ukimwombea afe ndio Mungu anaongeza, kwa sababu unaomba afe kwa hatia ipi? Haipo. Bwana Yesu atusaidie. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema neno la mwisho ni hili. Petro wa kwanza 3:8, 9. Nisaidie kusoma hapo.
Petro wa kwanza
3:8 mpaka 9.
Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana.
Petro wa kwanza
Waraka wa Petro wa kwanza
3.
3. Na neno la Mungu linasema, neno la mwisho ni hili, mwe na nia moja, mwe kuhurumia, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu wasikitivu, wanyenyekevu.
Wenye kuhurumiana. Ndio.
9. Watu wasiolipa baya kwa baya
Usimlipe mtu baya kwa baya, wala usimlaumu.
au laumu kwa laumu, bali mwenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Wenye kubariki. Hayo ndio mmeitiwa ili mrithi nini? Baraka. Kumbe baraka zinarithishwa. Sisi Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. Moja ya kitu tunachorithi ni baraka, kingine mamlaka, kingine heshima. Sisi tuna urithi mkubwa. Hebu sema amina ya nguvu baba. Unajua ukisema ya nguvu na kuletea na mstari mzuri. Twende Ufunuo 5:12. Uone wewe ni. Unajua watu wengi mnakaa kwa kihasara duniani. Mungejua Yesu alichowafanyia. 5 mstari wa 12.
Ufunuo wa Yohana
Yesu alikuja kufia hayo mambo ili wewe uyapate. Soma.
12. Neno la Mungu linasema, wakasema kwa sauti kuu,
Malaika wanasema kwa sauti kuu,
astahili mwanakondoo
anastahili huyu Yesu aliyechinjwa.
aliyechinjwa kupokea uweza wa utajiri
Twende taratibu. Apokee uweza aliyoupoteza Adamu, awaletee wanadamu.
na hekima na nguvu.
Ngoja ngoja, usiwe na haraka. Hapo ndio Wakristo wamepigwa chini, kwa sababu wanawaza kunena kwa lugha tu. Haya mambo makubwa ambayo Yesu alikuja kuyakomboa awape, hawana na hawayatafuti. Uweza, uweza sio nguvu. Cha kwanza uweza. Adamu alikuwa na uweza, na sisi kama tumemwamini Yesu lazima tupokee nini? Uweza. Ukiwa na uweza, kazi yako kutamka, sio kuomba. Unaamrisha litendeke na linatendeka. Unasema marufuku ili kufanyika na halitafanyika. Ukitaka kumuita mtu njoo, anakuja. Haleluya. Tulikuwa na Manase Babati. Sasa watu wanatoka mbali eti hawana usafiri. Nikaambia nyewe wa Kristo wa namna gani? Boda boda zote hizi ni za kwenu. Niliwafundisha nikamwambia nenda pale, anza kwanza nyumbani. Naenda kanisani, sina nauli. Nauli yangu nishalipiwa na Yesu. Sio kweli? Nikifika wa bodaboda anibebe bure. Huyu alikuwepo. Wakaanza kubebwa bure. Yaani anambeba bure mpaka kanisani. Sasa akifika kanisani anaogopa kuingia, atadaiwa. Kwa hiyo anajizungusha zungusha, bodaboda anawasha, anaondoka. Kwa nini? Alimwambia naenda kanisani ila leo sina pesa. Anasema twende. Tuna mamlaka. Tuna nini? Tuna mamlaka. Mimi naishi hivyo. Kwa hiyo mimi sina shida. Mimi hata nikitaka kitu kwako utaleta. Nikitaka kesho mchangamke na washughulikia tu huko nyumbani. Nikija hapa wote mmechangamka. Chochote nikitaka nakipata. Kwa hiyo mimi sina madeni chini ya jua. Sina madeni. Sidaiwi na mtu. Hao wanaonijua hapa wanajua. Na sikopagi. Na siombagi pesa. Na sichukuaji namba za simu za watu. Maana utashawishika. Oh, huku kumekaa vibaya. Hamna. Nitamwambia aliyeniajiri. Haleluya, haleluya. Unajua wakati mwingine wahubiri kazi yao kuchukua namba za simu au anapatapata vifungu. Kwangu hamna. Hata kama ulikuwa na mpango wa kuniomba, ahirisha. Lakini nitakufundisha imani. Haleluya, haleluya. Wewe unafikiri kutumika kwa gharama zako na usiwe na madeni sio kitu rahisi.
Nikipiga hesabu nakuta zaidi ya milioni 300 nimetumia kwenye huduma. Milioni 300. Na sidaiwi na mtu, na sijawahi kumkopa mtu, na sitakopa. Ninaye tajiri wa matajiri, Yesu Kristo. Yeye ndio utajiri wangu, yeye ni baraka yangu, yeye ni pesa zangu, yeye ni afya yangu, yeye ni uzima wangu, yeye ni mafanikio yangu, yeye ni akili zangu, yeye ni mfadhili wangu. Haleluya, haleluya. Tangu siku nilipojua siri kwamba sisi tuna mamlaka, alikuja mzungu mmoja akaniambia, nitakupa ufadhili wa kila kitu, lakini masharti yangu haya haya haya. Nikamwambia nenda na masharti yako. Mimi nilitumwa na Yesu, sikujituma, na sijawahi kupata shida. Naambia nitakuletea magari, nitakuletea maspika, lakini acha wito ulionao, geukia hivi. Nani wa kukubali? Labda kama una njaa. Kwa hiyo Yesu alipotufia msalabani, sio tu alituondolea laana, aliturejeshea uweza. Cha pili, utajiri. Wewe ni tajiri. Cha tatu nini hapo?
Hekima
Na hekima. Tuna hekima, usiende haraka. Tuna hekima kuliko watu wa dunia. Kingine, nguvu. Tunatoa hata mapepo kwa nguvu, tunaponya kwa nguvu, tunafunga na kubadilisha hali ya hewa kwa nguvu. Kingine yako saba hapo, na heshima.
na heshima
Sasa unakuta mtu ameokoka, naambia ni Mkristo kama wewe, mheshimiwa ubarikiwe. Hivi nani ataitika nikimwambia mheshimiwa? Si utaanza kugeuka, ni yupi anayeambiwa? Lakini Yesu alikuletea uwe mheshimiwa. Alienda kule kuzimu akamnyang'anya shetani heshima aliyokuwa ameichukua, akaturudishia. Sisi ndio waheshimiwa, sio waganga wa kienyeji, sio wachawi, sio watu wasiomcha Mungu. Sisi ndio waheshimiwa, na Bwana anatuheshimu. Anasema mbingu ni mbingu zake, lakini nchi ametupa sisi. Kingine, na utukufu tulishapewa.
na utukufu
Kingine, na baraka.
na baraka.
Yaani Yesu alikufa ili akurejeshee nini? Baraka. Adam kitu cha kwanza alipewa nini? Si baraka. Akamuumba mwanamke na mwanaume akawabariki. Na leo tunazungumzia nini? Baraka. Kwa nini ulishaipoteza? Leo irudilie. Uikamate tena kwamba mimi ni mbarikiwa. Tembea ukiwa mbarikiwa. Hizo shida zote ziambie mmekosea njia, mmekuja kwa mbarikiwa. Hayo matatizo sio yangu, watafuteni wenye hizo shida hapa muondoke. Haleluya. Mwisho, tuna vitu viwili. Kingine, ili ubarikiwe, kaa na mtu ambaye ni baraka yako. Hapo watu wengi wanafeli. Kaa na mtu ambaye ni ngazi yako kwenda mahali. Hii dunia, mimi nimefika hapa nilipofika, kuna watu Mungu aliwatumia. Wengine walikuwa Wakatoliki, wengine Waislamu, wengine Waluteri, wengine wa Pentekoste, wengine hata sijui madhehebu yao. Aliwatumia nifike kiwango fulani. Katika kufanikiwa unatakiwa upate mtu wa kukujengea jukwaa, kukutambulisha, kukufungulia mlango. Mtu huyu ukimpoteza utaanza kulia bure. Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa mfanyakazi wako nyumbani, anaweza kuwa mpendwa mwenzako, anaweza kuwa mwana maombi mwenzako. Huyo ni ngazi yako. Sasa watu wengi hawana ngazi na wanataka kufanikiwa. Mwanzo 39 mstari wa 5, kijana huyu Yusufu Mwanzo 39:5 inaanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Alipofika kwa Potifa, Potifa alithamini kazi yangu imekuja. Na kupitia hiyo ndio maana tunamsoma Potifa. Hebu soma hapo. 39 Mwanzo 5.
Mstari wa 5, neno la Mungu linasema, ikawa tokea wakati alipowekwa awe msimamizi juu ya nyumba yake
Alipowekwa Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba ya Potifa
na vyote vilivyomo,
na kila kitu kilichomo anavisimamia,
Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri
Bwana akambariki yule Misri na nyumba yake yote kwa ajili ya Yusufu.
kwa ajili ya Yusufu.
Shika hilo neno, kwa ajili ya, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya maombi yake, sio kwa sababu nyingine yote, kwa ajili ya Yusufu. Na wewe upate Yusufu wako, inatosha. Na wewe upate Yusufu wako. Anaweza kuwa mfanyakazi wa ndani ndio Yusufu wako, kupitia huyo utabarikiwa. Anaweza kuwa ni mtu wa pembeni, anaweza kuwa mfanyabiashara mwenzako ni Yusufu wako. Kupitia huyo ni ngazi utapanda, utakwenda mpaka utafika Mungu anapotaka ufike. Wafanyabiashara wanaoenda kuchukua mali China, wewe ongea nao, watakwambia mtu fulani bwana ndio alinishauri twende China. Sikuwa na mpango, sikujua China vitu ni rahisi hivyo. Mtu fulani akanishauri tukaenda naye mara moja, ya pili nikaenda mwenyewe. Huyu alikuwa ngazi yake ya kufanikiwa. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ngazi yako ni ipi? Wengi wameziangusha ngazi zao, wengine wamezipasua pasua, wengine wamezivunja, wengine wamezikanyaga kanyaga, wengine wamezifukuza kama Potifa. Potifa anarudi safari, anaambiwa na mkewe, yule kijana wako alitaka kunibaka. Kosa la Potifa ni nini? Hakumuita yule kijana amuulize, aliamrisha peleka gerezani. Yusufu akafurahi kwa sababu ilikuwa wakati wake wa kutoka pale umefika. Anafika gerezani, anamkuta mkuu wa gereza. Akaangalia ile sura alivyo mweupe mzuri wa sura, akasema hamna sura ya ubakaji hapa, kuanzia leo utakuwa mkuu wa wafungwa. Tayari amepata ngazi. Wakaletwa mpishi na mnyweshaji wa mfalme, wakafungwa pamoja. Wakaota nini? Ndoto. Akawapa tafasiri. Siku anatoka yule mnyweshaji alimwambia hivi, ukienda kwa mfalme usinisahau ukanitaji. Unanielewa? Alijua hii ni ngazi yangu, naenda ikulu, na alifika ikulu. Sasa ngazi yako wewe ni ipi? Inaweza ikawa ni mtoto wako, ni ngazi. Kaa naye karibu, ishi naye vizuri, akufikishe nje, na hivyo watafaidi wengine, wewe utaachwa hivyo. Hizi ni kanuni za baraka. Kuna mtu huku siku hizi mnasema ana nyota, mimi nasema ana mvuto, ana kibali. Si unajua kuna watu wana kibali, kuna watu wana na labda tutumie hilo, ana nyota. Na hata na mimi ninayo. Na Yesu alipozaliwa walienda wanapelekwa na nini? Na nyota. Wanasema tumeiona nyota, amezaliwa mfalme hapa. Sawa, ukimpata wa aina hiyo usiwe mbali naye. Mimi na ngazi yangu iko hapa. Unafikiri naitupa hii? Hata msumari ukilegea narejeshea. Unajua ngazi inatakiwa iwe fiti saa zote. Haleluya. Jana si nimeona nimemaliza nikatoka nje. Huku kazi ilikuwa iendelee. Nina ngazi na mimi, na yeye ana ngazi zake anazijua. Kila mmoja na ngazi yake. Na wewe ng'ang'ania ngazi yako usiiachie. Mungu atapitishia kwa huyo huyo. Huyo mtu anaweza akakupa ufahamu, maarifa, hekima, akili ya kufanya jambo fulani na ukafanikiwa. Usifikiri kila kitu nini mpaka ulie sana. Hapana. Mwisho, Yesu kabla hajapaa Tendo la mwisho alilofanya ilikuwa ni kutubariki. Mwambie jirani yako ulishabarikiwa. Hebu mtikise, mwambie changamka. Unajua shida yenu, hata kwenye semina mmekaa hivi. Sisi tutamaliza siku tutaenda. Kuna nguvu ya uponyaji itaingiaje huko hivi? Mungu anataka waliochangamka. Si nimewaambia jana? Tumetoka Magu, Magu wamechangamka. Alafu sasa ni kijijini. Wamechangamka kuliko Mwanza. Sijui ni kwa nini. Kwa sababu kule watu wamechangamka na tumeona miujiza. Watu walikuja na mafimbo, hamna aliyewaombea, wakapona, wakatupa mafimbo yao. Hii huduma wewe kama umefungua moyo huna haja ya kuombewa. Wewe ni kuamini tu. Ukisikia neno kamata, pata muujiza wako. Haleluya, haleluya. Yesu alishatubariki. Luka 24:50-51. Hili la ngazi ndugu usilichezee. Kwa nini Naamani alipona ukoma? Mfanyakazi wake ndio ilikuwa ngazi yake ya kupona ukoma. Akasema mtu nani mkuu wa majeshi, baba wa nyumba hii, ungefika kule Israeli kuna nabii, ungepona ukoma. Hakwenda, hakupona.
Alipona.
Ni mfanyakazi, lakini ndio amemletea uzima na heshima. Tusome hapo 24. Yesu kabla hajapaa alifanya nini? Alafu kwa nini wewe sio mbarikiwa? 50-51.
Luka 24 mstari wa 50 hadi 51. Akawaongoza mpaka Bethania,
Akaongoza mpaka Bethania,
akainua mikono yake
akainua mikono yake akawabariki.
ikawa katika kubariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Baada ya kuwabariki akajitenga nao, akaenda juu mbinguni. Tendo la mwisho la Yesu kubariki. Sisi ni wabarikiwa. Sio tu pesa, sio tu mali. Biblia inasema sisi ni matajiri pia wa imani, matajiri wa ufahamu, matajiri wa karama, matajiri wa akili, matajiri wa kila kitu, kwa sababu alishatubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunazipataje hizo baraka? Mpaka hapo naamini umenielewa. Namaliza sehemu ya mwisho. Tunazipataje? Ya kwanza, kuamini moyoni. Watu wengi wanaamini katika umaskini. Tatizo liko hapo. Amini wewe ni mbarikiwa. Ukikosa kuamini hautazipokea na hautaziomba na hautazidai. Zingine haziombwi, zinadaiwa. Haki haiombwi, haki unadai. Kulindwa ni haki ya kila mwamini, lazima udai. Kuvaa ni haki ya kila mwamini, dai. Kula ni haki yako, dai. Heshima, si tumesoma, ni haki yako, dai. Sasa shida watu akishaokoka, akishaamini, anabaki anaombaomba tu. Na wamegeuka watu kuwa ombaomba. Unajua ombaomba kazi yake saidia maskini. Saidia maskini. Ana haisi mbili nyumbani, saidia maskini. Asubuhi wanaomba. Saa 4 wanaomba. Wewe fikiri, hesabu tu, tangu tumeingia humu mmeomba mara ngapi? Na bado mtaomba. Na tutamaliza kwa maombi. Na tutaondoka kwa maombi. Tukifika nyumbani tena tutaomba. Kabla hatujala tutaomba. Kabla hatujalala tutaomba. Na usiku tena tutaomba. Alfajiri tutaomba. Sina shida na kuomba. Swali, nini matokeo ya maombi yote hayo? Kuna badiliko gani? Ilishakuwa mazoea. Imani. Lazima utembee kwa imani. Mimi naishi kwa imani. Ndio maana sina shida. Mimi sina shida duniani. Yaani hii dunia Yesu awahi asiwahi sawa tu. Kwa sababu mimi sina shida. Nitaendelea kuishi tu.
Watu wengi hawana imani. Imani ndio mkono wa kupokelea. Hata kama ni kuombewa, bila imani umepoteza. Amini. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita sina furaha naye. Kwa imani walipata haki, kwa imani walifunga meno ya simba, kwa imani walizima nguvu za nini? Za moto, kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni, kwa imani walipata kila walichohitaji. Imani. Na hiyo tunasema Ukristo wa matendo ni Ukristo wa imani. Jambo la pili katika kuzipata baraka, uwe mwombaji. Uwe mwombaji. Hapo napo kuna shida. Watu wengi wanaomba mapenzi ya Mungu tu. Bwana, kama ni mapenzi yako basi na mimi unipe pesa. Sasa hayo sio maombi. Mapenzi ya Mungu, kuna mambo lazima tuyatafute mapenzi ya nani? Hiyo ni kweli, hata Yesu aliyatafuta. Kuna mambo hatutafuti mapenzi ya Mungu, tunasimama na neno. Yohana 15 mstari wa 7 anasemaje?
Yohana
15:7, neno lake ukishalijua.
15:7, neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ninyi mkikaa ndani yangu na Biblia hii mkaijua mkayaamini haya maneno,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtapewa.
omba lolote unalotaka utatendewa. Asante. Omba lolote, usibaki kwenye mapenzi tu, nenda zaidi. Na sio hivyo tu, Biblia inasema Mungu atawafanyia wenye haki matakwa yao. Matakwa ni nini? Matakwa nini? Si hamu yao, atawafanyia. Sasa unakuta mtu hajanywa juisi muda mrefu, kwa vile anaomba nini? Ikiwa ni mapenzi yako ninywe juisi, nijalie nini? Hapana, mwambie Bwana na mimi nipate juisi hapa. Kwani wanaokunywa wakoje? Unajua, unaweza ukaona wewe kitu kidogo. Ndugu, sisi tunaotembea ndio tunakutana na shida mpaka unasema huyu ndugu. Mtu mmoja ananiambia hajawahi kula nyama ya kuku miaka miwili. Miaka? Hata wewe nafikiri miezi 6 imefika. Wao walipata Christmas. Kuna mtu hajapata. Tunatofautiana. Sasa huyu ni yule amekazana tu kwenye mapenzi. Kumbe anatakiwa aseme Bwana badilisha mlo na mimi hapa nyumbani kwangu. Kapite kajogoo hapa, kapite kakuku. Hata mgeni tu ajipitisha niachie na mimi nile. Haleluya. Mungu, usifikiri Mungu anahurumiaga mtu. Atakuhurumia kama unateseka na magonjwa, lakini kama ni mahitaji, Mungu hahurumii. Anasema niambie, lete hoja zenye nguvu, eleza mambo yako nikufanyie. Sasa mtu anasema sisi tulifundishwa zamani kuomba, Mungu nimeomba. Yaani tunaomba machache, alafu tunasema na yale ambayo sijayaomba wewe unanijua, utamalizia mwenyewe. Biblia haisemi Mungu amalizie, tumalizie sisi. Panga hoja zako, mwambie Bwana, ninahitaji hii baraka, nimechoka kupanga, nataka niwe na kwangu. Inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe mwombaji. Somo la maombi ni refu. Kuna ile Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, tafuteni, bisheni. Lakini kuna Marko 11:23, amrisha vitu vije. Amrisha uwe na kiwanja, amrisha uwe na pesa. Marko 11:23 mpaka 24, soma 23 tu. Amrisha. Unataka pesa, iambie pesa njoo. Unajua pesa ziko duniani.
Unafikiri humu hamna pesa kwenye pochi zenu? Zipo hazipo? Nazipataje kama sijaziambia? Umeikosa? Wacha twende sehemu nyingine. Hilo andiko linasema mkiwa na imani utauambia mlima ng'oka, na utafanyaje? Utang'oka. Kwa hiyo utaiambia pesa njoo, nayo itafanyaje? Mimi naishi hivyo. Usifikiri siishiwi, naishiwa. Nikiishiwa tu nasimama pale ndani naanza kuagiza. Kutoka Singida, mwenye hela yangu tuma. Katavi, mwenye hela yangu tuma. Mwanza, mwenye hela yangu tuma. Sijui kazi yangu kuamrisha. Alafu nasema hivi, mtume leo. Namaliza. Muda haupiti, ka message tinti. Imethibitishwa. Na mimi naithibitisha kweli, 100,000 hii imethibitishwa. Kwa nini? Nimeziambia. Tungekuwa na muda mrefu hapa, ningewapa hiyo nafasi kila mtu aseme neno. Kesho mje mniambie kama haijatendeka. Kule simetendeka. Mtu amesema neno akapata na hela. Hawa Njombe niliwafundisha mpaka wakawa wanaokota za kuokota. Yaani walokole hawamjui Mungu wao. Dada mmoja alikuwa amekopa 600,000, akalipa laki hizi. Na alikuwa mtu wa imani, hajui hata kusoma na kuandika, lakini ana imani kubwa. Sasa aliyemkopesha akaja na polisi wakamkamata. Hajalipa laki hizi. Moyoni anasema Yesu kalipe. Lipa. Amechukuliwa mpaka ofisini. Kufika pale akasema hivi, hivi hasa unanidai shilingi ngapi? Akasema 300,000. Akaambia angalia kwenye kitabu chako. Akaangalia, alikopa 600,000, amelipa 300,000, alafu mbele anasema amelipa yote. Akaambia sasa unanidai nini hapo? Kwa nini unanisumbua? Yaani malaika alienda akamaliza kazi. Amen. Mimi nimenunua shamba la milioni 7. Nikalipa milioni hizi. Na tukakubaliana yule mtu nimlipe baada ya miaka, nafikiri mwaka mmoja. Basi mimi nikashika hivyo, baada ya mwaka mmoja nitamlipa hela yake, hela iliyobaki. Na nilimuongezea tu kwa sababu alikuwa mjane, nikamwambia hiyo bei unayouza ndogo, acha niongeze. Sasa siku moja naenda kulipima lile shamba, wanataka hati, nikaichukua nikampa mtu wa ardhi, wala mimi sikusoma. Akasoma akasema, kumbe hata ulishanunua umemaliza hela yote. Nikamwambia hebu niangalie vizuri. Kuangalia shamba milioni 7, amelipa, nilipa 500,000, amelipa 500,000, bado milioni 2, huku mwisho amemaliza yote. Kumbe nilishalipa yote. Nilishangaa. Nikasema ilikuwaje? Na ni siku hiyo tunauziana, kumbe wameandika hivi. Na yule naye hanitafuti kwa sababu nakala walionayo nimemaliza yote. Sasa nafanyaje? Kwani nimeiba? Nimemaliza yote. Ananitumiaga salamu, tunasalimiana, anajua nimemaliza yote. Nani alimaliza? Yesu alienda kumaliza. Haleluya. Sikwambii uongo. Tulikuwa na mtumishi Evelyn. Hebu simama, watakuuliza. Unajua watu wanaweza kufikiri uongo. Huyu tulikuwa naye alikuwa shahidi. Nimehesabu milioni 5 alikuwepo. Asante. Watakuuliza wewe. Wasije akasema mhubiri muongo huyu. Unajua mimi nafundisha imani. Nataka muwe watu wa imani. Ukiwa wa imani unakuwa kichwa sio mkia. Unaamrisha mambo yanayotendeka. Ukiamrisha hapa, hata kama Amerika litatendeka. Ya pili, ya kwanza imani, ya pili maombi.
Ya tatu, fanya kazi kwa bidii. Mithali 10 mstari wa 4 tutasoma, mkono wenye ulegevu unaleta umaskini. Mithali 10:4 andika, fanya kwa bidii, usifanye legelege. Mimi napelekaga wafanyakazi shambani waliookoka, umewapeleka maombi. Hawalimi, wanafunga na kuomba. Sasa unafika shamba halijalimwa. Vipi? Sema tulikuwa kwenye maombi. Niliwaleta kuomba huku shambani. Na wanataka watumie hela ya kula. Hawalimi. Yaani kuna masomo ambayo lazima Wakristo wayapate ili wajitambue. Mtu mmoja ameomba somo, anasema sisi ni wafanyabiashara, tunamtegemea Mungu lakini hatuuzi kabisa. Niambia naliandaa, nitawaita. Kwa nini usiuze na wewe umeokoka? Wewe ndio wa kuuza kuliko wao. Kwa nini wao wanauza? Wanatumia akili. Cha kwanza, ili uuze, waite wateja. Sio waimbie usinipite Mwokozi, waite, waambie njoni hapa mnunue hapa. Cha pili, ng'arisha bidhaa zako. Ng'arisha nini? Kila atakayeangalia aipende. Sasa wewe umeziweka tu hapo, kitumbua kimekaa kama kinaondoka, nani atanunua? Kina rangi nyeusi badala ile ya kahawia kahawia, nani ananunua? Kuna shida kubwa. Fanya kwa bidii, jibidishe, tumia akili, tumia hekima, tumia maarifa, tumia ufahamu, alafu uwe mbunifu, uwe mgunduzi. Hakuna kinachoshindikana. Haleluya, haleluya. Kama mafundi nguo wote wanashona solo mwendo kasi, wewe shona Yesu anarudi, utapata wateja. Uliza wamama nguo wanazovaa, hakuna yenye jina twende mbinguni, hakuna. Kwa nini? Hakuna wabunifu kanisani. Kingine, shika neno. Siri ya kufanikiwa, uwe mtii kwenye neno. Kwisha. Mungu amesema nini? Tii. Yoshua 1:8 anaambiwaje? Maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako, ndipo utakapopata kufanikiwa sana kila uendapo. Shika neno, utafanikiwa. Haleluya, haleluya. Kwenye Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi, wala hapata kuwa na maskini kwenu. Hapata kuwa na nani? Wote tutabarikiwa ili tuwasaidie maskini. Anasema hamtakopa, mtakopesha. Hamtatawaliwa, mtatawala. Ni Biblia. Siri, Mungu anapenda mcha Mungu. Imeandikwa nitoe sadaka, toa. Imeandikwa ni wajali wahitaji, wajali. Imeandikwa niwe mtii, tii. Imeandikwa niombe, omba. Kwani ugumu nini? Sasa mtu anaishi iko hivi. Watu wa giza ni watiifu kwa masharti ya shetani. Akiambiwa usile dagaa, hata kula dagaa. Usioe, haoi. Sisi ndio tunaona rahisi rahisi. Hapana, lazima tumtii Mungu wetu. Anasema nini? Anasema umekopa, kalipe, kalipe. Mungu ana kanuni moja, huwa anakupa baraka ndogo afa anakujaribu. Wakati mtu hana mtoto, anaomba aombewe apate mtoto, maana amechelewa kupata mtoto. Kila kipindi kanisani anakuja, akipata mtoto hamumuoni tena. Vivyo hivyo anayetaka mtaji, siku akipata mtaji haji kanisani. Hapo Mungu hawezi tena kuongeza baraka.
Maana anasema nimekuonyesha zimekushinda, nikikupa zaidi utatukana watu. Bwana Yesu atusaidie. Iweni watu wa shukurani. Kuna watu hapa wamebarikiwa sana, mshukuruni Mungu. Mwendee Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Kuna ndugu mmoja Mungu aliniambia nimembariki sana lakini hana shukurani. Mwambie anipe shukurani, sitaki hela, afunge siku 3. Ilikuwa mtihani. Na mimi nikamfuata, nikamwambia mtumishi, Mungu anasema amekubariki sana ila huna shukurani. Sema mtumishi, natoa sadaka, natoa mafungu ya 10, natoa. Nikamwambia Mungu hataki sadaka wala mafungu ya 10. Tanguliza moyo, piga tatu kavu. Sasa ananiamini. Maana siku moja aliwahi kuja na mtoto wake amechanganyikiwa. Mtumishi, naomba umuombee. Nikamwambia simuombei. Na wewe si umeokoka, muombee. Weka mikono juu yake. Amrisha pone. Alimwekea mikono akapona pale pale. Alikuwa amechanganyikiwa na alikuwa hawezi hata kutembea, aliweza kutembea. Akili ikakaa vizuri, sasa hivi amemaliza chuo kikuu. Kwa hata nilipomwambia tatu kavu alielewa. Akazipiga tatu kavu. Alipomaliza akasema nifanye nini kingine? Nikamwambia mimi niliambiwa tatu kavu. Siku moja ameenda ofisini, alikuwa anafanya kazi sehemu ya fedha. Muujiza ukatokea. Anasema amekuja baba mmoja amelipwa hela, alikuwa anafanyia wizarani, amelipwa hela nyingi. Sasa anamfuata ofisini akamwambia, wewe nimesikia umeokoka, hujawahi kuniomba hela hata siku hii. Nimeona nikuhurumie kwa sababu wenzio huwa tunawapa hela wanatuomba, we hata uombagi hela. Akafungua begi akamwachia milioni 60. Ngapi? 60. Akaniambia njoo mtumishi, nikamsaidia kuzihesabu. Hiyo safari unachelewa kwenda. Tukazihesabu bwana, kweli ni 60. Sasa nyingi za 5,000 5,000. Ndio ujue ilikuwa bunda la namna gani. Alafu akasema fungu la 10 unatoka nalo. Ilikuwa usiku, milioni 6 pale Ubungo. Nikaambia sasa watu si watajua nimebeba hela? Una maepo kwenye friji? Akasema yapo. Haya, lete nichanganye waone nimebeba tu lifurushi. Nikarudi na milioni 6. 6. Nilikuwa sijawahi kuishika. Unajua nilihesabu nikasinzia kwanza. Nilimalizia kesho yake. Nilikuwa sijawahi kuishika. Kwa hiyo utii unaleta muujiza. Sema amina. Muwe watu wa shukrani. Mwisho, baraka kubwa zaidi ni kuokoka na kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo kubwa kuliko baraka zote. Kila utakapobarikiwa, jali kitu kimoja, hakikisha unafika mbinguni. Baraka za mali zipo, tutaziacha hapa. Yesu alisema itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu ukakosa mbingu? Baraka ya mwisho ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Nami nakuombea kwa Bwana upate uzima wa milele. Katika watakaoingia mbinguni, na wewe uwe mmoja wao. Iwe utatangulia au tutabebwa wote na Yesu, na wewe usikose hiyo safari. Pokeeni baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Bwana abariki mikono yako. Bwana abariki jina lako. Bwana abariki uso wako. Miguu yako iwe miguu ya mbarikiwa. Kinywa chako kiwe kinywa cha mbarikiwa. Bwana akubariki asubuhi, mchana na jioni. Kila ufanyacho kikabarikiwe. Yaliyoshindikana yakawezekane. Na kukomboa kutoka kwenye roho za umaskini, umaskini wa kuzaliwa, umaskini wa kulogwa, uwe mbali na wewe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baraka za fedha, baraka za mali, baraka za maisha, baraka za uzima ziwe sehemu ya maisha yako. Unaweza ukasema amina ya nguvu. Na ikutendekee hivyo wewe. Neema ya kuinuka iende na wewe. Neema ya kufanikiwa iende na wewe. Kila uchawi waliokufanyia ninaufutilia mbali kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Mikono yako ikombolewe leo. Kila manuizo, kila dua mbaya, kila makafara waliokunenea ili usifanikiwe, na yafutilia mbali kwa damu ya Yesu. Natangaza ushindi, natangaza kuinuka. Na iwe kwako sawasawa na imani yako, iwe kwako sawasawa na shauku yako, iwe kwako sawasawa na uhitaji wako, iwe kwako sawasawa na maombi yako, katika jina la Yesu. Na tuseme amina ya nguvu. Unaweza kusimama hapo ulipo. Tunakwenda kuomba. Naomba tuabudu ili kila mmoja apate muda wa kuomba. Naomba mnielewe. Bwana amesema anataka kuwabariki. Aminini, anakwenda kuwabariki. Omba kwa kumaanisha, utabarikiwa, utafanikiwa. Wengine mna shida ya kudharauliwa, unakwenda kuheshimika. Hata kama una shida ukataliwa, unakwenda kukubalika. Haleluya! Tumwabudu Bwana. Kila mmoja omba kwa kumaanisha.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Yesu.
Wagonjwa wa miguu, jiandaeni kupona. Bwana anataka kuponya shida ya miguu leo.
Inanena mema, damu ya Yesu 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 inanena mema, damu ya msalabani inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mwana inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mwana inanena mema.
Katika jina la Yesu natangaza baraka juu yako sasa. Neema ya Mungu iwe juu yako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Bwana akupe neema kutoka baraka za wazazi. Bwana akupe neema kutoka baraka za kuzihamilisha. Omba, omba sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza baraka za Bwana kutoka mashariki. Amrisha baraka, omba baraka, tamka baraka kwa jina la Yesu. Neema kutoka baraka za wazazi, baraka kutoka kwa wazazi, baraka kutoka kufanya kazi kwa bidii, baraka kutoka akili, ufahamu, kufikiri. Bwana akupe neema hiyo, Bwana akupe neema. Pokea hiyo neema, neema ya kufikiri, neema ya kutafakari, kufanya kazi kwa bidii. Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema ya baraka, baraka ya kulitii neno, baraka ya kutii neno, baraka ya kuliheshimu neno, baraka ya kulishika neno na kutembea katika neno, katika jina la Yesu. Baraka ya kumheshimu Mungu katika jina la Yesu. Leo tangaza neema hiyo, pokea hiyo neema ya kulishika neno la Bwana, pokea hiyo neema, neema ya kumtii Mungu, kushika na kushukuru pale uliponibariki, pale uliponitendea lile lililo dogo, na shukuru. Nipe neema ya kushukuru, nipe neema ya kushukuru katika jina la Yesu. Amrisha baraka, amrisha kutoka pande zote, tamka baraka, nena baraka katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu yako, pokea baraka za Bwana kutoka kwa wazazi, kutoka pande zote, kila mamlaka, pokea baraka, pokea hiyo neema ya baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka, kutana na wewe ngazi yako ambaye Bwana aliyekukusudia, kutana naye, panga naye, onana naye, patana naye, yule ambaye ni ngazi yako, ngazi ya baraka yako, ngazi ya baraka yako, ngazi ya heshima yako, ngazi ya mafanikio.
Promover TV, a home of testimonies.